Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa sababu ugonjwa huu upo, tunatakiwa tupambane, tunatakiwa tuutoe. Mataifa mengine wamepambana sana, ni kwa sababu ya kila mtu kutekeleza wajibu wake. Sisi bado tunakuwa hatutekelezi wajibu wetu. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, bado tunatakiwa tutoe elimu kwa wale ambao tutakuwa tunawapa hivi vyandarua, kwa sababu ni jambo moja kumpatia chandarua, lakini jambo lingine kuona kama anakitumia, kama anakifunga. Na hii inaendana na tabia za baadhi ya watu kuanza kutumia vyandarua kwenye shughuli ambazo hazikulengwa, sio zake. Wanakwenda kuweka kwenye bustani, ufugaji wa kuku, kwenye bustani za mboga mboga, wanafanya kama ndio green house, wengine wanafunga, wengine wanaenda kuchujia hata kwenye pombe za kienyeji kutengeneza common kwa kile chandarua. Sio malengo yake. Ni wajibu sisi viongozi tulioko kwenye kule ngazi ya chini kujiridhisha kwamba elimu imekwenda, na ikiwezekana wakati mwingine kuona namna, kuangalia namna gani kuona vile vyandarua vinatumika. Kama wewe unapita nje unakuta kuna bustani imefungiwa kwa chandarua, sina haki ya kuhoji kama nani ametumia hii bustani, nani kafunga chandarua kwenye chumba chake cha kuku au vitoto na nini. Mna wajibu wa kuhoji na kutoa maelekezo na kuwasaidia wananchi ili waweze kuepukana na ugonjwa huu wa malaria. Na dalili zitaonekana kama kwenye hiyo kata wagonjwa malaria atakuwa wengi sana, tutakuhoji wewe kiongozi wa hiyo kata au kiongozi wa hiyo tarafa kwamba kwa nini pale kuna wagonjwa wengi wakati tuligawa vyandarua kwa wote.
Tuna afua mbalimbali tunazozitekeleza na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunapunguza wingi wa malaria. Kutokana na takwimu za viashiria vya malaria za mwaka 2017 imeonyesha kwamba tumeweza kupunguza wingi wa malaria kutoka asilimia 14.8 kwa mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 7.3 kwa mwaka 2017. Haya ni mafanikio makubwa sana, na afua hizo nilizozitaja hapo ndizo zilizochangia kutufikisha hapo. Lakini vile vile tuna afua tunayoitekeleza ya kukabiliana na mbu hatua ya mazalia ambayo huwa tunaweka viuadudu vya kibaiolojia kwenye mazalia yale ambayo mbu wanazaliana. Lengo lake ni kuzuia mbu wasiweze kupevuka na kuwa wakubwa na kuweza kueneza ugonjwa wa malaria.
Na sisi kwa mkoa wa Dodoma, katika hali ya malaria kwa kweli tumejitahidi kuidhibiti, na kwa kiwango cha maambukizi ya malaria kwa mkoa wa Dodoma ni asilimia 0.6, ni chini ya asilimia 1. Lakini pamoja na kuwa na asilimia 0.6, ukienda katika halmashauri kuna tofauti katika halmashauri moja na nyingine. Na halmashauri inaongoza kwa maambukizi ya kiwango cha juu ni halmashauri ya Mpwapwa ambayo ina takriban asilimia 1.3, na yenye maambukizo ya chini kabisa ni halmashauri ya Kondoa Mji ambayo ina asilimia 0.1.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.